Movie imeanza usiku ambapo kijana wa miaka 11 ambaye anaitwa Changyi akiwa ameingia kwenye nyumba ya watu, yani ameruka fence na kuingia nyumbani kwa watu, na hakuwa ameenda pale kwa ajili ya kuiba pesa au nini. Changyi akachukua mbwa mle ndani bwana na kutoka naye, afu akakimbia na akawa ameenda mitaani huko mapolini na kumchukua yule mbwa moja kwa moja hadi nyumbani kwao. Na alipofika naye nyumbani kwao, mdogo wake Soi alikuwa amelala bwana, na leo ilikuwa ni birthday ya 6, yani mtoto alikuwa anatimiza miaka 6, yani huyu mdogo wake. Na kusherehekea kulikuwa hakuna keki, hakuna zawadi yoyote, yani kifupi ni hakuna chochote. Lakini huyu mtoto alivyoamka, macho yake akakutana na yule mbwa mtoto yule, na ikawa ndiyo furaha yake kweli kweli. Akawa amefurahi kweli yani. Na Soi pamoja na yule mbwa urafiki wao ukawa ni mkubwa kweli kweli. Na huyu mbwa alikuwa ni zaidi tu ya mnyama wa kufugwa, alikuwa ni familia na rafiki wa karibu kweli kweli. Lakini baadaye tunakuja kujua ukweli ambao una maumivu kweli kweli. Baba yao alifariki muda mrefu kweli kweli, na aliwaacha watoto hao wawili wakiwa peke yao nyumbani kwao. Lakini kilichoumiza zaidi ni kwamba mama yao aliwatoroka na kuwaacha watoto baada ya baba yao kufariki. Na tangia hapo hao wawili wamekuwa peke yao na wanategemeana wenyewe kwa wenyewe. Lakini maisha yao yalikuwa yanasapotiwa na anko wao pamoja na anti yao. Lakini kulingana na maisha yalivyokuwa magumu, hata support walikuwa wanaipata ilikuwa bado haitoshi. Basi mzigo wote ukawa juu ya Chongyi. Sasa upande wa pili, Soi akawa ametengeneza urafiki mkubwa sana na yule mbwa na akawa amempa jina Hadi, na tangia hapo hawajawahi kuwa separated, yani hawajawahi kutenganishwa na hakuna kinachoweza kuwatenganisha. Basi yule mbwa alikuwa ni mdogo, akakua mpaka akawa bonge la jibwa kwelikweli. Na kipindi chote ambacho wamekuwa wakikaa pamoja, Soi akikosea na kaka yake akimfokea na kumwambia ukweli kwa yale aliyokosea, binti akawa na umia na kulia kwelikweli, akitegemea kuna siku mama yake atarudi na anamsubiri mama yake arudi, unajua ile. Lakini ukweli ni kwamba mama yao hatorudi tena na amewatoroka moja kwa moja na hana mpango na hao watoto hata kidogo. Lakini Changai kwa sababu yeye ni mkubwa akaamua kumficha mdogo wake na hakutaka kumwambia ukweli wote, kwa sababu ukishakuwa mkubwa wewe unabidi ubebe mizigo yote ya misumari, unajua kwenye maisha hiyo. Sasa kwa sababu hiyo Changai yeye akawa anaamua kwenda shuleni akienda kuitafuta future ya maisha yao yeye na mdogo wake. Na yeye akiwa shuleni mdogo wake anabaki nyumbani, na anti yake na mjomba wake pia walikuwa hawana muda na yeye. Kitu pekee ambacho kilikuwa kinampa furaha na kinakuwa karibu naye muda wote alikuwa ni yule mbwa ambaye kaka yake pia kumbuka alimuiba bwana, na akawa anashinda na huyu mbwa wakati wote. Huyu mbwa akawa kama ndiye mlezi wake, na muda ukifika wakawa wanaenda wanakaa sehemu wanamsubiri kaka yao akiwa ametoka shuleni, wanaenda kumpokea, yani yeye pamoja na mbwa bwana. Siku moja kuna kitu cha ajabu kilikuwa kimetokea. Changyi alichelewa kwelikweli kufika, yani kurudi kutoka shuleni. Hakurudi ule muda wake wa siku zote bwana. Na binti akaanza kuwa na wasiwasi sana, akiwa amesubiri hapo kwa muda mrefu sana. Akaanza kupata wasiwasi akifikiria kaka yake yuko wapi, lakini baadaye akamwona mbwa wake anakimbia na kuelekea upande wa pili wa barabara. Akawa amemuona kaka yake amekuja bwana, na mkononi ameshika ice cream kwenye mfuko bwana. Lakini kumbe bwana, siku hiyo jamaa aliamua kufanya jambo la ajabu sana. Hela yake ya nauli aliyokuwa nayo mfukoni, akaamua aende mjini anunue ice cream kwa ajili ya mdogo wake, kwa sababu alikuwa anajua kwamba mdogo wake anapenda sana hiyo ice cream. Jamaa akaamua kusacrifice hela yake nauli ili yeye atembee kwa mguu kutoka shuleni mpaka nyumbani, lakini mdogo wake ale ice cream. Upendo wa namna gani huo? Ushawahi kumfanyia mdogo wako hicho kitu jamani? Tafakari. Sasa bahati mbaya ile ice cream ilikuwa imeyeyuka kwenye ule mfuko, na jamaa alivyompa mdogo wake, mdogo wake akamind, asijue kwamba kaka yake amefight kweli kweli kuleta ile ice cream. Dogo akawa anakumbuka wazazi wao walivyokuwa wana treat kabla ya baba yao kufariki, ambavyo walikuwa wanamletea ice cream ikiwa nzuri. Kaka yake leo ametembea muda mrefu kwelikweli, ile ice cream imeyeyuka yote bwana. Dogo akatupa mfuko chini, akawa analia kwelikweli. Sasa ile analia, yule mbwa akaingiza kichwa kwenye ule mfuko bwana, ili aanze kumchekesha binti afurahi. Oya, unajua huyu mbwa naye alishakuwa familia, sasa anajua ni namna gani ya kumfanya binti afurahi au aache kulia. Chang'i baada ya kuona vile naye akatabasamu tu na kusahau kwamba amehangaika na kuumia kwa ajili ya ile ice cream bwana. Sasa siku inayofuata Chang'i akiwa anapata zake chakula na shangazi yake alikuwepo muda huo. Shangazi akaongea kitu kimoja kigumu sana na ambacho kilivunja moyo wake vibaya. Shangazi akasema kwamba mimi na mume wangu tumeamua kuhamia mjini, lakini pia hatuwezi kuwachukua ninyi, yaani wewe na mdogo wako hatuwezi tukawachukua tukaenda wote mjini, kwa sababu hali yetu ya kiuchumi pia ni ngumu kwelikweli. Hata tukienda huko mjini hatutoweza kuwahudumia kabisa ninyi. Sasa tukiwaingiza na ninyi mtatuletea matatizo zaidi. Lakini mjomba wao, yani mume wa shangazi yake, alikuwa na roho ngumu kidogo yeye. Akasema sasa ninyi watoto, kitu pekee ambacho unaweza kukifanya ni ninyi kuwachukua na kuwapeleka kituo cha watoto yatima, kwa sababu wazazi wenu hawapo hapa, sisi sio wazazi wenu. Kijana alivyosikia yale maneno aliumia kwelikweli, na kusema kweli alikuwa hana majibu wala kitu chochote cha kuweza kuongea. Zaidi ya yote akaamua kuchukua begi lake na kuondoka. Akasema sisi sio yatima. Akageuka na kusepa bwana. Shangazi yake akamkimbilia na kumwambia kwamba usijali, nitajitahidi niwatumie hela wakati wote ili ziweze kuwasaidia. Lakini muda huo pia shangazi mtu akatoa karatasi na kumkabidhi kijana, akamwambia kwamba hii karatasi imeandikwa address ya mama yenu, yani mahali ambapo mama yenu yupo, ukiweza mnaweza kwenda kumtafuta huko. Ingawa mama yao aliwatelekeza, unajua. Chong'i alikuwa na mawazo sana, na asubuhi akiwa yeye na mdogo wake, jamaa anaandaa breakfast, ghafla mdogo wake kama ione ile karatasi ambayo inaonyesha location ambako mama yao yupo bwana. Dogo baada ya kuona ile karatasi alifurahi kwelikweli. Alifurahi kwamba mama yake amepatikana, asijue kwamba ile karatasi ilikuwa na maumivu makali sana kwa kaka yake. Na dogo akamwambia, kaka, naomba unichukue tafadhali, unipeleke nikamwone mama, nimemisi, yani nimemkumbuka kwelikweli mama yetu. Chong'i akamwambia haiwezekani, haiwezekani kwenda kuonana na mama, mama hayupo. Dogo akaanza kulia bwana, unajua mtoto huyu haelewi chochote, haelewi kwamba mama yao amewatelekeza. Akaanza kulia kwelikweli na hataki hata kumsikiliza kaka yake tena. Chong'i anajaribu kumtuliza mdogo wake, lakini dogo hasikii, anapiga ukunga mbaya yani. Baadaye Chong'i ikabidi aongee tu na kumwambia dogo ukweli kwamba hivi wewe ni nini hauelewi eh? Ndio wewe ni mdogo, lakini kwa nini hauelewi kwamba mama harudi tena, ametutelekeza? Dogo akashtuka, akamwangalia kaka yake kama anadanganya, akamwambia wewe kaka ni muongo, mama alininunulia hili begi la shule, akasema akirudi atanipeleka shuleni, na leo wewe unaanza kuniambia kwamba mama hatorudi tena, wewe ni muongo. Lakini dogo akaamua kumwambia ukweli mdogo wake, kwa sababu hawezi kuendelea kuficha ukweli. Akiwa ameelemewa na maumivu na hasira na vitu vingi kichwani mwake bwana, akaamua kufunguka kila kitu kwa mdogo wake, na akamwambia kwamba kama hutoacha kulia basi na mimi ninaondoka kama ambavyo mama yetu amefanya. Dogo akampigia magoti kaka yake na kumwambia tafadhali kaka, usiondoke, tafadhali nakuomba, naomba ukae na mimi. Sasa baada ya kumwona mdogo wake akiwa vile, jamaa akamwonea huruma na ile hasira aliyokuwa nayo akaipunguza na akaamua kumsamehe mdogo wake, kwa sababu dogo hajui chochote kinachoendelea. Sasa baadaye mdogo wake akawa amelala bwana, na baada ya mtoto kulala pale, jamaa akawa na mawazo mengi bado. Imagine huyu bado ni mtoto na yeye akaenda zake kukaa nje pale na mbwa wake yule, na akawa analalamika mambo mengi sana akimwambia mbwa, na huyu mbwa alikuwa kama anamsikiliza hivi, kama wanaongea wanazungumza, unajua ile walikuwa wametengeneza connection kubwa sana kati yao. Sasa siku inayofuata asubuhi wakachukuana angalau wakatengeneze furaha kidogo, yani Kaka mtu na mdogo wake pamoja na mbwa wao bwana wakaenda kucheza kwenye sehemu ambako kuna barafu iliyoganda ile, barafu nyingi imeganda. Basi wakawa wanacheza pale kwa furaha kwelikweli, angalau kupoteza nini? Kupoteza mawazo kwa yale maisha waliokuwa nayo na vitendo ambavyo vimefanywa na mama yao. Sasa akati anaendelea kucheza pale, ghafla bwana kaka mtu tumbo likaanza kumuuma bwana, akawa anahitaji kwenda kuharisha kidogo. Tumbo la kuharisha mwanangu alinaga nafasi yani. Jamaa ikabidi akimbie kwenda chooni, akamwambia narudi sasa hivi mdogo wangu. Lakini muda huo huo kishada kikawa kimeanguka, yule mbwa akakimbia na kwenda kukifuata kile kishada. Oya, alivyokifuata kile kishada yule mbwa, ghafla ile barafu ikavunjika, mbwa akadumkia kwenye maji ya baridi kwelikweli. Sasa Soi alivyoona ile hatari na mbwa wao anafariki kwenye yale maji, akaanza kusogea taratibu kwenda kumsaidia, asijue kwamba alikoelekea pale barafu ilikuwa imeshakuwa nyembamba sana na yeye yamkini akaanguka na kudumkia huko. Sasa Chang'ii akiwa porini anakata gogo bwana, tumbo limembana vibaya, akawa ameona kinachoendelea kule, akamwambia mdogo wake, hapana, usiende huko Soi, no. Sasa ile jamaa anamkataza mdogo wake, ghafla barafu ikavunjika, dogo akazama kwenye maji bwana, akapotelea kwenye lile shimo la barafu bwana, na begi lake likainuka juu. Kwa bahati nzuri mbwa akawa amejiokoa yeye, lakini Soi akawa amezama kule chini. Oya, na hapo ikawa ndio kifo cha Soi bwana. Dogo alilia kwelikweli, alilia kwa sababu huyu ndiye ndugu yake pekee aliyekuwa naye sasa, na yeye ametoka kwenye maisha yake. Sasa baada ya hicho kifo, dogo akawa na hasira sana na yule mbwa, akiamini kwamba yule mbwa ndiye aliyesababisha kifo cha mdogo wake. Akamchukia kwelikweli yule mbwa na kumpiga wakati wote, akawa hamtaki kabisa yule mbwa, akawa anamfukuza, sikutaki tena wewe mbwa, mimi sio ndugu yako wala sikuhitaji kwenye maisha yangu. Lakini huyu mbwa alikuwa haelewi, huyu mtu aliyenipenda miaka yote hii na mimi nimempenda sana na amekuwa na hasira na mimi kiasi hiki, ni nini kilichotokea? Na kuanzia pale sasa, siku ile Chang'ii akaamua kujitenga kwelikweli, na siku hiyo akawa ameamua sasa kwamba ninaenda mjini kwenda kumtafuta mama yetu, kwa sababu ndiye mtu pekee ambaye angalau anaweza kujali maisha yake, na ndiye mama yake mzazi bwana. Sasa jamaa alivyoenda kupanda treni akamwacha mbwa nje na yeye akaingia ndani ya treni bwana. Na treni ilivyoanza kuondoka, yule mbwa akawa anamuona mtu aliyempenda sana akimtelekeza na yeye. Mbwa akakimbia kumfuata, lakini Chong'i aliishia kumwangalia tu na yeye akasepa bwana. Sasa baadaye jamaa akawa amefika kwenye ile location aliyopewa na shangazi yake, na akagonga mlango. Jumba lilionekana jumba kuukuu fulani hivi. Akagonga pale mlangoni, bofu ya kengele, hakuna anayeitikia. Jamaa akakaa pale pale akanasubiri bwana. Baadaye bwana mama yake akawa amefika pale, lakini bi mkubwa hakuwa peke yake bwana, alikuwa na mwanaume mwingine. Na kijana alivyoonekana pale na kujionyesha mbele ya mama yake, yule mwanaume akamind, wewe hukuniambia mimi kama una mtoto. Na jamaa akaondoka na kumwacha yule mwanamke pale, yani mama yake Chong'i. Basi baadaye mama yake akamuingiza ndani, na walipokaa chini mama yake akamwambia, nisikilize kwa makini, mimi naondoka, ninaenda Marekani na marufuku kuja kunitafuta kokote ninakoenda, sawa usinitafute bwana. Dogo akanataka kumwambia mama yake kuhusu Soi, lakini akaamua kukausha bwana, na bi mkubwa hata hajamuuliza kwamba Soi yuko wapi. Dogo akawa na maumivu makali kweli kweli. Sasa kijana akaenda kulala akiwa na maumivu mengi sana. Kwa mara ya kwanza analala chumbani, yani kwenye nyumba ya mama yake bwana. Lakini ilipofika asubuhi na mapema, mama akaondoka bwana, akaacha bahasha ambayo ilikuwa na pesa na yeye akadisappear, ndo ikawa tena habari nyingine bwana. Dogo akaiangalia ile bahasha ambayo mama yake ameiacha na baadaye akaondoka pale. Sasa upande wa pili, yule mbwa akawa amefuata harufu ya Chang'ii mpaka mjini bwana. Na alipofika mjini akanaishi maisha ya uchokolaa huyu mbwa sasa, na yeye hana pa kuishi, hana pa kula, akawa anaiba vyakula na yeye, na watu wakawa wanamfukuza wanamkasirikia kweli kweli. Licha ya maisha yake magumu ambayo anayapitia huyu mbwa, naye bado alikuwa haelewi imekuwaje, kwa nini Chang'ii ameniacha, nimemfanyia nini? Sasa akawa amemuona mtoto mmoja akiwa anakula ice cream. Mbwa akainua kichwa haraka akijua ni Sohii bwana, lakini asijue kwamba Sohii alishafariki siku ile ile ambayo yeye alikuwa amezama bwana. Sasa kijana akawa ameingia kwenye basi, na alipokuwa ndani ya basi akawa amewaona vijana wawili ambao walikuwa wanaombaomba hela bwana, na walivyomuona na yeye wakamchukulia kama ni mwenzao, akamwambia wewe, mbona kama unateseka, njoo tukufundishe kufanya kazi, utapiga hela sana bwana. Basi wakamchukua na kwenda kumpeleka kwa bwana mmoja anaitwa Keng. Na Keng alikuwa ana pretend kama anawasaidia watoto bwana, lakini kumbe mshikaji alikuwa anawatumia watoto yatima kuingiza pesa yeye. Akawa anawalazimisha waende kuombaomba huko, wanaleta hela, yeye anawapa chakula bwana. Sasa akawa amemkaribisha Chang'ii na kumwambia kwamba vitu vyako vyote inabidi unikabidhi mimi, mabegi hayaruhusiwi huku. Chang'ii akakataa bwana, kwa sababu lile begi lilikuwa ni begi lake la muhimu kweli kweli. Akaenda akalifungia kwenye loka moja, na akiwa anafungia lile begi lake pale, mbwa wake yule akawa amemuona kwa mbali na amenusa harufu yake bwana. Akaanza kung'ang'ana atoke pale amfuate Chang'ii, lakini kulikuwa kuna fensi, na baadaye yule mbwa alipofanikiwa kufungua ile fensi na kutoka, Chang'ii alikuwa ameshaondoka bwana. Sasa yule mbwa akawa amenusa lile begi ambalo limewekwa kwenye loka mle, akawa amenusa kwelikweli na kujaribu kufungua kwa sababu ile harufu ni harufu anayoifahamu, lakini hakufanikiwa. Sasa siku inayofuata asubuhi na mapema, vijana wakaingia kazini, na yeye ndio siku yake ya kwanza kazini bwana. Wakaingia kwenye basi, treni, sijui wanaomba omba hela, wanatia huruma kwelikweli. Na baadaye ghafla bwana, polisi wakawa wametokea mle, yani wale security wakaanza kuwafukuza, wakawafukuza, wakawa wanawakimbiza kwelikweli, kwa sababu walikuwa hawaruhusu omba omba ndani ya treni. Vijana wakakimbia, wakashuka, wakakimbia kwelikweli, wakakimbizwa mpaka wakafika sehemu wakakuta kuna vurugu sehemu fulani hivi, lakini kumbe ile vurugu ilikuwa sio vurugu ya kawaida, walikuwa ni mbwa chokola wale wanakamatwa bwana. Na alivyosogea karibu akamkuta mbwa wake akiwa anakamatwa na watu wa city bwana. Jamaa hakufikiria mara mbili bwana, akasogea mbele na kusema huyo ni mbwa wangu. Jamaa akawa hataki kumwachia mbwa, lakini dogo akafight kweli kweli ili amchukue mbwa wake, na baadaye wakamruhusu na kumwachia mbwa wake bwana. Sasa mbwa yule akaanza kumfuata Chang'ii. Chang'ii akamwambia mbwa, sikutaki wewe. Sasa sijajua kwa nini aliamua kumuokoa kwenye mikono ya wale jamaa, lakini dogo bado akawa hamtaki mbwa bwana, na akaamua amtoroke, akamtoroka yule mbwa. Ulipofika usiku, Bwana Keng akawa amehesabu zile pesa walizokusanya madogo, akawa amekasirika kwelikweli, kwa sababu walikusanya pesa kidogo. Akakasirika na kuwafokea sana yani. Na msichana mmoja ambaye alikuwa ni mdogo mdogo alileta hela kidogo zaidi, akamgonga na teke mpaka dogo akaanguka bwana. Bila kufikiria, Changai akasogea mbele na kumwambia usimguse, kwani unampiga mtoto bwana? Wewe ni mpuuzi tu kama wapuuzi wengine, unatutumia alafu bado unataka kutupiga. Kang akakasirika sana, akampiga Chang'ii kweli kweli yani. Yani akampiga vibaya mno bila hata kumwonea huruma. Kumbe bwana mbwa wake yule akawa amemfuata na wakawa wamemfunga pembeni. Alivyoona jamaa anapigwa vile, mbwa yule akawa anabweka kwelikweli kwa hasira, lakini alikuwa hawezi kufanya chochote kwa sababu alikuwa amefungiwa sehemu bwana. Lakini bwana Keng akawa hajamaliza bwana, akamsogelea na yule mbwa wa Chang'ii akaenda kumtandika na yeye. Yani Chang'ii pamoja na mbwa wake wakawa wamelala pale chini wanaugulia maumivu bwana. Lakini siku inayofuata Keng akajifanya anawapa zawadi watoto bwana. Akawachukua watoto wote na kuwapeleka sehemu ya michezo ya watoto bwana, ili na wao wakaenjoy kidogo. Lakini jamaa kumbe anawatumia sana watoto. Kusema kweli watoto walifurahi kweli kweli, ila bwana Keng alikuwa ana mpango muovu mwingine. Akawa amemchukua yule mbwa aliyeumia, mbwa wa dogo, akamchukua yule mbwa na kumweka sehemu bwana, na upande wa pili akamchukua mbwa mmoja ambaye ni mkorofi, ni muuaji yani, na kwenda kumwachilia ili akamuharibu kabisa mbwa wadogo bwana. Na yule mbwa alishughulikiwa, aliumizwa, akang'atwa, akateswa vibaya. Na Keng akajua kabisa kwamba yule mbwa ameshafariki, akamchukua na kwenda kumtupa jalalani bwana. Lakini huyu mbwa alikuwa bado hajafariki, alikuwa anapumua yani, anapumua kwa mbali, ingawa wao Hawakushtukia kwamba bado yule mbwa yuko hai. Sasa baada ya watoto kurudi, Chang'ii akawa amejua nini kilichotokea juu ya mbwa wake bwana. Akakimbia na kuzunguka kila sehemu kumtafuta mbwa wake, lakini hakufanikiwa. Akawa amekasirika kwelikweli yani. Na Chang'ii akamvamia bwana Keng na kumtandika na bomba vibaya mno. Keng akaanguka chini bwana. Sasa Keng alikuwa ni mtu mzima kumbuka, na ana nguvu bwana. Akamkamata Chang'ii na kumtandika kwelikweli. Akamchukua Chang'ii, yani wewe unanipiga mimi eh? Akataka kumuingiza kwenye ile banda ya yule mbwa mkorofi yule ambaye alimuua, yani inasemekana amemuua mbwa wake, lakini hawajui kwamba yuko hai. Akataka kumuingiza mle na yeye ili ammalize kabisa bwana. Akamwambia, mpuzi wewe, hakuna mtu atakayekuja kukuokoa hapa. Lakini ghafla bwana, kumbe yule mtoto yule ambaye Chang'ii alimsaidia hadi akapigwa na bwana Keng akaenda ndani na kwenda kupiga simu polisi bwana, na watoto wote wakachukuliwa na kupelekwa kituo cha polisi bwana. Lakini bado maisha magumu yalikuwa yanakabili kwa sababu kituo cha polisi hakiwezi kuwalea watoto. Na baadaye tunamuona Chang'ii ametoka na kwenda kwenye loka zile na kufungua, anachukua begi lake, lakini ile anageuka tu, bwana Keng huyo hapa akamkwida. Ulijifanya mjanja eh? Na lengo lake lilikuwa ni kumuua kabisa huyu mtoto kwa sababu amemletea vurugu kwenye kituo chake, amemharibia kula. Unajua popote pale ambapo panahusisha pesa bwana, mambo yanakuwa ni mengi sana. Lakini ile jamaa anamchukua tu, ghafla mbwa wake na dogo, yani Chang'ii mbwa wake akawa amepona bwana, ingawa alikuwa anatoka damu lakini bado yuko hai. Sasa baada ya kumuona yule mbwa, Kanga ikabidi amwachilie dogo, akakimbilia kwenye mlango wa gari yake na kwenda kufungulia mbwa wake bwana. Yule mbwa akaanza kumkimbiza Chang'ii bwana na mbwa wake. Chang'ii akakimbia kwelikweli, akakimbia mitaani huko kwenye sehemu za hatari hatari, huku bwana Keng na yeye akiwa yuko nyuma anafukuza bwana. Sasa dogo akavuka barabara haraka sana, na yule mbwa wa bwana Keng alivyokuwa anataka kuvuka barabara, ghafla kwa bahati mbaya gari iliyokuwa na spidi kali ikamgonga yule mbwa bwana. Keng baada ya kuona mbwa wake amegongwa, amekufa pale pale, akashtuka kwelikweli. Chang'ii pamoja na mbwa wake wakawa wametoroka na kufanikiwa kumtoroka jamaa bwana. Sasa baada ya muda mrefu kwelikweli wa kumpotezea mbwa wake, urafiki wao ukawa umerudi bwana, na wakawa wameiba baiskeli pale kwenye park wamechezea. Mwenyewe alivyokuja kuchukua baiskeli yake wakakimbia kwelikweli, wakaiacha pale. Basi wakawa wanacheza pamoja, jamaa anaiba chakula wanakula pamoja na mbwa wake. Sasa ilipofika usiku, dogo akawa anatafuta sehemu ya kulala, akaenda kulala sehemu na ilikuwa ni baridi kali kwelikweli. Mbwa wake alivyoona jamaa anateseka, akatoka akaenda kutafuta gazeti bwana na kujaribu kumfunika angalau jamaa ajitengenezee kajoto kidogo bwana. Na baadaye akawa amejua kwamba jamaa ana njaa. Mbwa akatoka bwana na kwenda kuiba chakula sehemu fulani hivi na kumletea dogo ili ale bwana. Sasa siku zilivyokuwa zinazidi kuendelea, mbwa akaanza kuonekana anakuwa yuko weak, yani anakuwa mdhaifu siku baada ya siku. Dogo akamchukua mbwa wake na kumpeleka kwa madaktari wa mbwa wale. Sasa daktari alivyompima yule mbwa akamwambia, mbwa wako anakwenda kuwa kipofu kwa sababu ya stress alizokuwa nazo, na hizo stress zilisababishwa na yeye mwenyewe, ile alivyomtelekeza na kumfukuza, akaanza kuishi maisha ya ajabu sana huyu mbwa. Na baada ya kurealize kwamba yeye ndiye aliyesababisha haya, akawa na maumivu mengi kweli. Yaani huyu mtoto maisha yake yameumbwa na maumivu kweli kweli. Tangu filamu inaanza yeye anaumia kweli kweli. Akamkumbatia mbwa wake na machozi akiwa anamtoka huku akimwomba msamaha, naomba unisamehe mbwa wangu, nisamehe sana kwa yote niliyokufanyia. Upande wa pili, mama yake bado yuko Korea, ingawa aliondoka pale nyumbani, alikuwa hataki tu kuwa na mtoto wake pale. Akawa yuko anaandaa pasipoti yake na kupata document za kusafiria ili aende Marekani kama ambavyo alikuwa anasema bwana. Lakini akiwa kwenye kituo cha kuchukua pasipoti yake akawa amepata document ambayo inaonyesha kwamba mtoto wake Soi amefariki. Yani imagine, mama hujui kwamba binti yako amefariki bwana. Ghafla bwana akaanza kulia pale. Roho ya ubinadamu ikamwingia, ile guiltiness ikamjaa baada ya kuanza kufikiria kwamba mimi niliwatelekeza wale watoto kweli, mimi ndiye niliyesababisha kifo cha mwanangu. Mama akaondoka pale pale na kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwao kule ambako aliwatelekeza watoto wake. Alipofika kule akakuta kidude fulani hivi ambacho mtoto wake alikitengeneza cha udongo kikionyesha sura ya mama yake, ambacho alimtengenezea ili ampe mama yake zawadi. Sasa upande wa pili mtaani kule baridi kwelikweli, Chong Yi akiwa amelala kama homeless, yani mtu asiyekuwa na makazi. Hali yake ya afya ikawa mbaya sana. Kwa bahati nzuri polisi wakawa wamefika pale mapema kabla ya bwana Keng ambaye alikuwa anataka kumuondoa udogo kabisa. Wakamchukua moja kwa moja na kwenda naye mpaka kituo cha polisi bwana. Lakini Keng bado akawa anamfuatilia, hata huko alikomchukua Keng bado anamfuatilia bwana. Lengo lake ni kumuua tu kwa sababu amemkera na kumharibia biashara yake. Sasa jamaa akaenda mpaka pale kituoni. Alivyoona hakuna mtu anayeangalia, akaenda akamteka Chang Yi na kuondoka naye bwana. Lakini bahati nzuri mbwa wake alikuwa ameona kila kitu, akabweka sana. Polisi wakawa wameshtuka na kuanza kukimbiza lile gari la bwana Keng alilombeba Chang Yi. Lakini Chang Yi alikuwa haelewi chochote kwa sababu hali yake bado ilikuwa sio nzuri. Mbwa akaanza kulikimbiza lile gari bwana. Akalikimbiza kwelikweli mpaka mitaa ya ovyo, yani mitaa ambayo ni hatari. Baadaye tunamuona bwana Keng anamchukua Chang Yi, anamtoa kwenye gari na kumweka kwenye kiwanda ambacho kimetelekezwa, unajua ile magofu ya kiwanda bwana. Na alipofika kule akamchukua yule kijana na kumweka kwenye tenki la maji, akijaribu kumzamisha kwenye yale maji ili dogo afie ndani ya maji. Akasema kwamba we mpuzi, umeniharibia biashara yangu, hakuna mtu atakayekuja kukumbuka maisha yako yote, jinga kabisa wewe. Lakini ile pale Chang Yi anakaribia tu kuanza kuzama kwenye maji, mbwa wake akawa ametokea pale bwana. Alikuwa hana nguvu sana mbwa kwa sababu ya afya yake, lakini akawa amemshtua kidogo bwana Keng. Sasa Keng alikuwa na hasira sana, akachukua bomba pale bwana na kuanza kumtandika yule mbwa kwa nguvu kweli kweli. Lakini yule mbwa alikuwa anapata maumivu makali, lakini hakutaka kukata tamaa bwana, akaendelea kubweka pale, anabweka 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 kweli kweli. Sasa mbwa wakati anaendelea kubweka, Chang Yi akawa amepata nguvu baada ya kumsikia mbwa wake anamfaitia, anamgombania kiasi kile bwana. Naye akapata nguvu, akatoka kwenye ile tanki la maji bwana, akachukua bomba na yeye akamtandika Keng. Keng akaanguka chini. Akamwangalia mbwa wake, akakuta mbwa wake yuko kwenye hali mbaya sana, na polisi wakawa wamefika muda huo huo na wenyewe. Dogo akamchukua mbwa wake na kumpeleka kwa daktari wa wanyama tena, na daktari akati anamwangalia akasema mbwa wako ameumia sana, na kusema kweli hatakuwa na muda mrefu sana wa kuishi. Lakini muda mfupi baadaye mama yake na Chang Yi akawa amefika pale eneo la tukio akiwa amepewa directions na polisi, kwa sababu alianza kuwaulizia polisi kuhusu mtoto wake. Mama baada ya kumuona mwanaye yuko hai, moyo wake ulimuuma sana sana. Alifikiria matendo yote aliyoyatenda juu ya huyu mtoto na aliumia kweli kweli. Mama akashuka chini na kupiga magoti na kuanza kumuomba msamaha mwanaye bwana. Lakini Chang Yi hakutaka kumuelewa mama yake. Akamwambia, baada ya miaka yote hii baba yangu amefariki, lakini wewe ukaamua kututelekeza, ukatuacha tuteseke, tuishi kwa shida mpaka mdogo wangu anafariki kwa sababu yako wewe. Lakini at the same time mbwa wake yule akainua kichwa, kwa sababu alikuwa amelala muda wote, akainua kichwa na kumpalasa kidogo bwana Chang Yi. Azifu alikuwa anamwambia kwamba msamehe, huyo ni mama yako, unajua. Baadaye Chang Yi akamchukua mbwa wake na kuingia naye kwenye taxi moja kwa moja mpaka kwenye nyumba yao ya zamani. Akasema kwamba ningependa ufie hapa kwa sababu hapa ndipo nyumbani kwako na nyumbani kwetu mimi na wewe. Hapa ndipo alipofia mdogo wangu na wewe alikuwa ni ndugu yako pia, na ningependa na wewe ufie hapa hapa pia. Sasa ilipofika asubuhi, Chang Yi akaamka hakumuona mbwa wake. Alivyotoka nje akamkuta mbwa wake yupo getini bwana. Akamchukua na kwenda naye moja kwa moja mpaka pale kituo cha basi ambacho mbwa wake na mdogo wake walikuwa wakikaa pale kumsubiri yeye bwana. Wakakaa pale na mbwa akaanza kuvuta pumzi ya mwisho na baadaye akakata pumzi, yani akafariki bwana. Chang Yi alilia sana, alilia kwa uchungu mkubwa kwelikweli. Akamkumbatia mbwa wake kwa kila namna bwana, akikumbuka mambo mengi sana aliyoyafanya na yule mbwa. Basi siku nyingi zikawa zimepita. Chang Yi sasa hivi anaishi na mama yake, na sio kwamba amemsamehe, kwa sababu wote wawili wapo kwenye hali mbaya. Mama yake akiwa amejaza hisia na guilt, yani mawazo ya kutamani kusamehewa sana, lakini pia dogo akiwa na stress za mambo mengi kweli yaliyomtokea kwenye maisha yake. Lakini pia mama akawa anajaribu sana kuwa mama mzuri, yani kuwa mama bora, Sasa kwa miaka yote ambayo hajakaa na watoto wake, alitamani angalau awaonyeshe kwamba yeye ni mama na atazidi kuwa mama yao na atakuwa mama yao milele. Na baadaye Chang'ii anaonekana akiwa ameshika karatasi ambayo mdogo wake aliichora. Alichora picha ambayo alikuwepo yeye, mdogo wake, mama yao pamoja na kaka yake ambaye ni Chang'ii. Ilimuumiza sana ile picha. Na hapo inakuwa mwisho wa filamu yetu pendwa kweli kweli. Kama umefurahia filamu hii, tafadhali like, comment hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kwa sababu 80% ya mnaoangalia video zetu jamani hamja subscribe. Oya, ninawapenda ile kinoma noma noma yani.